Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana rais wetu wa awamu ya sita. Tupige makofi mengi sana kwake kwa kurejesha tuzo hizi. Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan yeye ametusisitiza tuhakikishe kwamba tuzo hizi zinarejea. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza sana, na tunampongeza kwa sababu kwa mara ya kwanza kabisa serikali imegharamia tuzo hizi kwa zaidi ya 95%. Tupige makofi mengi sana kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutambua mchango wa sanaa, sekta hizi zetu za sanaa na burudani. Ndugu zangu, nataka niwathibitishie, Mheshimiwa Rais anawapenda sana wasanii, anawapenda sana sana, na nina taarifa kwamba siku ya leo tuko live kwenye television kadhaa, na nimeambiwa kwamba kuna Watanzania takriban milioni 15 wanafuatilia kwenye mitandao ya kijamii pamoja na TV live. Kwa hiyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua umuhimu wa sekta hii. Lakini pia sekta hii ni sekta muhimu sana. Tukumbuke kwamba mwaka 2018, mwaka 2019 sekta hii iliongoza kwa ukuaji kiuchumi. Sekta hii ya sanaa, utamaduni na michezo. Kwa hiyo tuipigie sana serikali yetu ya awamu ya sita kwa kuendelea, tuipigie makofi mengi kwa kuendelea kuithamini sekta hii. Mwaka 18 19 ilikuwa kwa asilimia 13.7. Hii ni hatua nzuri sana. Na mwaka 2019 2020 sekta hii ilikuwa kwa asilimia 12.3 na ikashika nafasi ya pili nchini. Hii ni kuonyesha kwamba sekta ya utamaduni, sanaa na michezo ni sekta nyeti, ni sekta muhimu, lakini pia ndio yenye kuleta faraja na furaha kwa Watanzania. Kwa hiyo tupongeze sana serikali kwa kuendelea kuijali sekta hii. Tuongeze makofi mengi kwa rais wetu na kwa serikali anayoiongoza. Pia niwashukuru sana washirika, wasanii, wadau wa sanaa, waalikwa pamoja na Watanzania wote waliounga mkono juhudi hizi za serikali katika kufanikisha jambo hili, pamoja na wale mliojitokeza na mnaofuatilia tukio hili kama ambavyo nimesema. Niwapongeze pia wadau wa tasnia ya muziki nchini kupitia televisheni zaidi ya 6 na mitandao ambayo iko mubashara kutokea hapa. Aidha, shukrani za kipekee ziwaendee viongozi wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kupitia taasisi yake ya BASATA. Hongereni sana kwa kufanikisha zoezi hili. Hebu tuwapigie makofi mengi sana wizara kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kufanikisha baada ya siku takriban 2555 kupita bila tuzo nchini. Mama ameupiga mwingi sana. Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi sana. Tumuongezee makofi mengi. Ndugu waalikwa, ninafahamu kila mmoja wetu ana shauku ya kuona washindi siku ya leo, na kila mmoja amekuja hapa kushuhudia tukio hili la utoaji wa tuzo za mwaka 2021 ambazo zilisimama kwa takriban miaka 7 kama ambavyo nimesema. Tuzo hizi zina dhamira ya kufufua, kukuza na kuendeleza ubunifu na kuchochea ushindani katika tasnia ya muziki nchini. Ni imani yangu kuwa kurejeshwa kwa tuzo hizi ilikuwa ni tamanio la Watanzania wengi, hususan Watanzania wa muziki nchini. Hivyo niwaombe wasanii wote kuendelea kuziunga mkono. Niwaombe wasanii wote kuendelea kuziunga mkono tuzo zetu, na pale penye kuboresha mtoe maoni yenu kwa njia stahiki ili ziboreshwe, kwani hata hizo tuzo za duniani za Grammy pamoja na zile za Oscar zinaendelea kuboreshwa kila siku. Kwa hiyo niwaombe muendelee kutoa maoni ili tuendelee kuziboresha, tuweze kukuza sanaa nchini. Na kwetu sisi waandaaji tukubali kukosolewa pale inapostahili ili tuziboreshe zaidi tuzo zetu, kwani kususia tuzo hizi kwa sababu hazikubaliki na utaratibu au mchakato hautasaidia kuziboresha, bali kunazidi kudumaza na kudhoofisha tasnia yetu. Kususia tuzo hazitaboresha tuzo, lakini tukishirikiana kwa pamoja kwa kutoa maoni ni namna gani tuweze kuzitengeneza tuzo hizi ziweze kukaribiana na tuzo za wenzetu ambazo nazo zinaendelea kuboreshwa kila mwaka. Kwa hiyo niendelee kuwaomba wasanii wote nchini, dhamira ya Mheshimiwa Rais amedhamiria kutuunganisha wasanii wote.
Na ndio maana nikasema anatupenda sana wasanii. Kwa hiyo niwaombe wasanii tuendelee kutoa maoni ya kuboresha ili mwakani tutakapokutana hapa basi kila mmoja awe na bashasha, kila mmoja awe na furaha na tusisikie hata mmoja amesusia tuzo. Nadhani nimeeleweka vizuri. Pili, nawapongeza wasanii wote zaidi ya 500 ambao waliwasilisha kazi zao zaidi ya kazi 1360. Hakika mmeweka historia kwa kushiriki tuzo hizi za kwanza, na ninyi wote ni mashujaa, na ninawaelekeza BASATA wasanii hawa waandikwe kwenye orodha maalum ya mbao itakayodumu milele katika kumbukumbu za wizara nchini. Kwa hiyo muwaandike vizuri kwenye orodha maalum ya mbao ili tuweze kuwatambua wasanii waliowasilisha kazi takriban wasanii 500, kazi 1360. Aidha, niwapongeze wale ambao mmeingia fainali. Nawapongeza sana, na najua muda huu mna matumbo joto kweli kweli mkisubiri hatima yenu. Niwape moyo kuwa hata kama mwisho wa siku mshindi ni mmoja katika kila tuzo, ninyi nyote mlioingia fainali kimsingi nyote ninyi ni washindi. Kwa hiyo jipigieni makofi kabla ya mchakato kuanza. Ninyi nyote ni washindi. Ndugu waalikwa, niseme katika tuzo hizi serikali imeangalia namna mbalimbali za kuwaenzi wasanii ambao wataibuka washindi, ikiwa ni mwanzo wa mageuzi ya kuhakikisha wasanii wetu wanaondokana na changamoto mbalimbali katika maisha yao. Hivyo serikali inatangaza kuwa pamoja na tuzo watakazopewa washindi na fedha kidogo za kujikimu, pia serikali itafanya mambo yafuatayo kwa wale watakaoibuka kidedea. Jambo la kwanza ambalo serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan itakayofanya ni kwamba kwa wale watakaoibuka kidedea, serikali itawakatia bima ya afya washindi wote wa tuzo za mwaka huu kwa muda wa mwaka mzima, ili kuwaondolea adha wao na familia zao katika kupata matibabu wakiwa katika shughuli zao za muziki na nje ya hapo. Kwa hiyo serikali itawakatia bima washindi wote. Lakini jambo la pili, serikali pia itawakatia pensheni wasanii wote washindi wa leo kwa mwaka mzima, ikiwa ni mwanzo wa kuanzishia mfumo wa kujiwekea akiba uzeeni ili kuwaondolea adha ya kuwaombaomba pindi kipindi chao cha kazi kinapofikia ukingoni. Kwa hiyo tutakwenda kuanzisha mchakato wa kuhakikisha kwamba wasanii hawa wanapata pensheni. Kwa hiyo sisi tutaanza wizara, baada ya hapo basi ninyi mtalichukua hilo ili tuendelee nalo. Na hapa niseme tu, hili ni lengo la serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi thabiti wa rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kuhakikisha wasanii, wana michezo na wadau wa sanaa wanawekewa mazingira mazuri ya ufanyaji wa kazi na mazingira mazuri ya hapo baadaye baada ya kustahafu kazi. Hivyo licha ya zawadi hii ya bima na pensheni kwa washindi wote siku ya leo, lakini tayari katibu mkuu amekwisha anza mazungumzo na taasisi zetu za bima na pensheni ili mwishowe wasanii, wana michezo na wadau wote wa tasnia za sanaa na michezo waweze kunufaika na bima na pensheni kwa njia rahisi ili kuyalinda maisha yao ya sasa na maisha ya baadaye. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa wazo na nia hii njema. Ndugu waalikwa, wito wangu kwa BASATA, mtende haki. Wito wangu kwa BASATA, mtende haki na mjiepushe na vitendo vya ukiukwaji wa maadili, ukiukwaji wa sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa. Msitumike kukandamiza haki za wasanii, wala tusitumie kauli zinazoweza kuwagawa wasanii na kusababisha makundi miongoni mwao. Wito wangu kwa BASATA. BASATA ni chombo cha kuwaunganisha wasanii na kutetea haki na maslahi ya wasanii na kuwa kimbilio la wasanii. Sitokubali kamwe kuona vitendo viovu vikiendelea wakati wa uongozi wangu. Nakataa na ninakemea. Kwa hiyo niwaombe sana BASATA mjipange vizuri kuhakikisha mnawaunganisha wasanii wote wawe kitu kimoja. Na hapa ninataka nisisitize sana kwa wasanii watambue kwamba hata wenzetu kule mataifa yaliyoendelea wanashindana, na sisi tunatambua ushindani ni jambo zuri sana. Kila msanii ni vyema mkashindana sana, kwa sababu mkishindana biashara itaongeza kipato. Lakini baada ya kushindana mkirudi nyumbani, shikaneni mikono. Huo ndio ushindani ulio sahihi. Na hata wenzetu katika mataifa yaliyoendelea wanashindana kwenye stage, wakitoka pale nyumbani wanaalikana na wanakula pamoja. Kwa hiyo niwaombe na ninyi wasanii wenzangu, Basi tujikite katika misingi ambayo itatuunganisha na kutuweka tuwe kitu kimoja. Niwaombe sana wasanii. Ninawataka pia watendaji wenzangu wote tusome alama za nyakati. Watendaji wenzangu wote tusome alama za nyakati, na kila mmoja wetu kujitathmini na kubadilika. Niwatoe hofu na niwahakikishie ndugu wasanii na wadau wetu wa sanaa kuwa mimi mchapakazi kweli kweli, na nitakwenda kusimamia vyema eneo hili la sanaa, michezo na utamaduni. Nitasimamia kwa vitendo usiku, asubuhi na mchana. Kwa hiyo niwathibitishie wasanii, tutanyoosha mambo na tutarudi katika mstari ili tuweze kuikuza sanaa na tukuze biashara ili tuweze kupata kipato kitakachotusaidia leo na kesho. Na nimedhamiria kuleta mapinduzi makubwa kwenye tasnia hii. Nimeshaanza kuchukua hatua kadhaa kwa kufanya mabadiliko makubwa ya kimfumo na kiutendaji kwenye taasisi zetu hizi zinazosimamia tasnia hii ya sanaa, ili tuweze kuyafikia malengo, maono na fikra za Mheshimiwa Rais katika kuimarisha na kukuza tasnia hii nchini. Kwa hiyo tumekwisha anza kuchukua hatua kadhaa na ninyi mtayaona matokeo yake hivi karibuni, hatua ambazo tumeendelea kuzichukua ili kuboresha mambo yetu, ili tuweze kukuza taasisi zetu bila manunguniko, bila lawama baina yetu. Kama wizara, wakati sasa umefika kujipanga ili tuandae sera, miongozo na marekebisho ya sheria ili kumlinda msanii, ili kumlinda msanii. Tujipange kama wizara kufanya mapitio ya sera, sheria, miongozo na kanuni ili tuweze kumlinda msanii, ili tuweze kulinda kazi ya sanaa, ili tuweze kumlinda msambazaji na mwekezaji katika sanaa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Kipindi cha nyuma msanii alikuwa akirekodi albamu yake, alikuwa na uwezo wa kwenda kwa mwekezaji au msambazaji akachukua kiasi kadhaa cha fedha. Lakini hilo sasa hivi halipo. Na hata wasanii wanaporekodi nyimbo zao utazikuta mtaani albamu zimetengenezwa bila wasanii wenyewe kutoa idhini. Kwa hiyo tunakwenda kudhibiti jambo hili ili wasanii waweze kupata faida ya kazi zao. Tunakwenda kulidhibiti. Lakini pia tutashauri mamlaka ili kuona uwezekano wa kutoa adhabu kali kwa wachapishaji wa kazi za sanaa bila ya ridhaa ya muhusika. Tutaangalia uwezekano wa kupitia sheria ili tutoe adhabu kali kwa wale ambao wanafanya machapisho ya kazi za sanaa bila ridhaa ya wahusika wenyewe. Na eneo hili ni watake BASATA pamoja na COSOTA kufuatilia kwa kina wale wanaofanya machapisho ya kazi za sanaa za wanamuziki bila ridhaa ya wanamuziki wenyewe. Kwa hiyo niwaombe BASATA mjipange pia kwenda online kwa kila kitu, kuepuka maswali. Sitegemei kusikia kwamba kuna makaratasi makaratasi. Nataka mwende online ili wasanii waweze kujisajili, na pengine tuangalie uwezekano ili tuweze kuondoa manunguniko na migogoro katika tuzo. Tuangalie uwezekano wasanii wanapokuja kusajili kazi zao, basi tujue kazi hii inaingizwa kwenye kategori gani moja kwa moja, ili tusiwatake tena wasanii kuanza kuwataka watume kazi zao wajisajili kwa kazi gani. Twende kidijitali ili yule msanii anayeimba nyimbo fulani iwe rahisi ile nyimbo yake kama imekubalika basi iingie moja kwa moja. Tujaribu kufikiria na kuweka kazi hii, kwa sababu tukisema kila mtu ajitokeze, anaweza kujitokeza Juma akaingia akaomba kwenye kategori ya mwanamke. Sijui kama mtaweza kumchagua kwenye kategori hiyo. Nadhani mmenielewa vizuri. Kwa hiyo tujipange ili tuweze kwenda vizuri, kuepusha migogoro na maneno na manunguniko. Lakini wapongeze kwa hatua hii, kazi mliofanya ni kubwa, tunawapongeza sana. Tuwapigie makofi mengi sana BASATA kwa kazi kubwa hii ambayo wameifanya. Lakini pia kwa wenzetu wa COSOTA, niwatake pia mjipange kuondosha malalamiko yaliyokuwepo mengi kuhusu mgawanyo wa mirabaha. Kumekuwa na malalamiko mengi sana, watu wanauliza tumetumia utaratibu gani wa kugawa mirabaha. Kwa hiyo niwaombe mjipange COSOTA, lakini nendeni mkawekeze, nendeni mkawekeze, tafuteni wawekezaji waende wakawekeze namna bora tutakayoitumia ya kukusanya mirabaha, wanaita codes wenyewe. Zipo nyimbo zinapigwa kwenye mahoteli mbalimbali, kwenye magari mbalimbali za wasanii. Wasanii hawa wanapaswa kunufaika na kazi zao zinazotumika kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo niwaombe mjipange ili kazi za sanaa hizi ziweze kutoa tija kwa wasanii wenyewe. Lakini pia COSOTA mjipange kukusanya mirabaha za nyimbo za wasanii nje ya nchi.
Yako mataifa mbalimbali ambayo yanapiga nyimbo za Kitanzania. Kwa hiyo ni mategemeo yangu kwamba mtajipanga vizuri COSOTA ili muweze mkakusanya mirabaha ya wasanii nje ya mipaka ya Tanzania. Nadhani nimeeleweka vizuri. Na mtakapoikusanya mgawanyo uzingatie utendaji wa kazi wa mtu husika. Msigawe kwa upendeleo au kutaka kuweka usawa. Katika mziki hakuna usawa, kuna ushindani. Kwa hiyo sitegemei mgawanyo ufate usawa, ufate ushindani. Yule ambaye kazi yake imeuza vizuri nje ya nchi, basi huyu apewe haki yake kwa namna ile ambayo kazi yake imesikika sana katika mataifa ya nje. Kwa hiyo mjipange kuona namna gani mtaongeza vitendea kazi katika eneo hili, lakini pia ongezeni ubunifu ili kuenda kuwasaidia wasanii. Mwisho kabisa, ninawatakia washindani wote kila laheri katika usiku huu, na niwapongeze kabisa wale ambao watakaoshinda, ninawapongeza sana, na walioingia fainali nawapongeza sana kuwa nominees katika tuzo kote duniani. Ni mafanikio ambayo mtu anaruhusiwa kabisa kuyaweka katika wasifu wake binafsi, yani CV. Kuingia tu kuwa nominee ni wasifu ambao unaweza ukauweka kwenye CV yako ili kuonyesha kwamba uliwahi kuingia kwenye tuzo fulani. Kwa hiyo ninawapongeza sana, na nimalizie tu kwa kusema muziki wetu tuzo zetu. Muziki wetu, muziki wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.